Diamondplatnumz mwana has billion ameshindwa kabisa kujizuia baada ya kutazama nyomi ya watu ambao wamefurika kwenye show ambayo Rayvanny ameifanya kule Albania, panaitwa Tirana, Albania. Sasa alichokifanya Rayvanny kimefanya pia msanii ama mwanamuziki na CEO boss wake wa zamani Simba, Simba la Masimba Dangote kujikuta amekuja kuachia komenti yake kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny. Sasa Rayvanny baada ya kuweza kuachia kile ambacho alikuwa amekiandika, amekuja hapa Diamondplatnumz akasema, "Vanny Boy, you are a king brother, let us flow worldwide. Vanny Boy, you are a king brother, let us flow worldwide." Baada ya kuweza kuandika hivyo, wamekuja watu wengine pia kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kufanya vibaya. Amekuja Amini ameweza kufanya noma sana vibaya, anamaanisha hatari sana. Amekuja hapa Travin Hakim anasema, Vanny Boy, kwa sauti yako Simba, akaachia emoji ya moto. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa Dorin akasema, Diamondplatnumz with the Lion of Lions Dangote, yani Simba la Masimba Dangote. Noma Chuga Star One, nimepata komenti yako ndugu yangu, umekuja ukaandika hivi, Diamondplatnumz, I appreciate what you did. Noma. David Stefano amekuja akasema, you made him to be there my brother. You made him to be there my brother. Ni comment ambayo nimeipokea. Ninayo comment ya David ambaye amekuja kuandika hivyo. Ninayo comment pia ya I am Bilibili anasema, kaka hakakatoto sikatukuyu Mbeya umekaona? Ni noma sana, akaandika hivyo. Amekuja pia mtu mwingine akasema, Diamondplatnumz mwamba mmoja tu, akampigia makofi sana. Snight suit, nadhani ni cute, Snaini cute, amekuja akakomenti kwa kucheka na kumtag Diamondplatnumz. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa Brico Boy, my brother Brico Boy akasema, hujawahi kukosea kaka, Mungu akujalie, kuna huyo coming soon Hunter. Unaweza pia kumfuatilia, ni moja kati ya vijana ambao watafanya vizuri. Akampigia pia promo do. Hatari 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 sana. Ninaye comment ya mrembo anaitwa I am Michelle anasema, Diamondplatnumz, only God can pay you all good things. Mungu anakutumia kuwafikisha watu mahali wanakataliwa kuwa hivi. Akaachia akasema, God keeps you, God keeps on you. Mungu aendelee kukaa na wewe bwana. Ni comment hiyo nimeipokea na nimeisogeza pia kama ambavyo nimeipokea. Nitaendelea kuwasogezea pia updates zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Yeah. Noma. Hamadi amekuja akasema, heshima kwako kaka, wewe ndiye uliyetuonesha Chui kuwa ana kitu moyoni. Kiukweli tunakupenda sana sana sana. We zombi we, haujui Simba la Masimba Dangote. Ikawa ni comment pia ambayo nimeipokea hapa nami nikaisogeza kama ambavyo pia imenifikia. Vienna anasema, Diamondplatnumz, ila ningekupa ushauri, oa kaka yangu. Yana shauri Diamondplatnumz aoe. Do, naoma. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo ninakuwa nimezipokea. Leo nimezipokea hizi nami nazisogeza hapo ulipo. Endelea kwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. And I do this 20 20 24/7. Hivyo. Mtazamaji wa HBTV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Ya Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Ya kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HBTV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Ya sijui kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Ya sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Ya namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Ya.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Ya mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama ninavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Ya mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Ya wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi, na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa mchongo nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Kwa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
Ya so muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Ya.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu.
Yaani mimi ndo namsupport zaidi. Kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishakupost.
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Aishawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali. Ila yule pale ni kiboko.
Hiyo ni noma.
Yeah, yule pale ni noma.
Okay, sawa. Kwa Tanzania nadhani kuna waigizaji wengi, kuna wachekeshaji wengi ambao pia wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kuna ambaye mwingine labda ulishawahi kujaribu kuwa kama yeye ukiachana na Kicheche, kwa sababu Kicheche ndo ambaye anavuma vizuri. Mwingine labda ulishawahi kufanya vitu vyake?
Yeah, wasanii wapo wengi afu sauti zao naziwezea. Ila kwa hapa siwezi kuziongea, inabidi nitafute private. Mbwa mimi.
Umeshajipata hapa?
Yeah, hapa hii sauti ipo ila zipo nyingi. Waga nikiamua kuedit msanii yoyote, waga naweza nikapiga kama Nsenga, unamjua mzee Nsenga, naweza nikapiga kama sauti yake.
Okay.
Ila sijataka kutu kuipiga hapa kwa sababu namkubali Sterling Makoti Bisho.
Huyo ndo ambaye unamkubali zaidi.
Yeah, Sterling Makoti, kuna Kicheche Oji ndo mtu mbadi, comedian mkubwa. Ukimtafuta tu unampata.
Kicheche unampa nafasi ya ngapi kwa wachekeshaji Tanzania?
Kwa wachekeshaji hiyo ni siri yangu. Kwa sababu najua kuna watu wapo wengine, ila mimi namkubali Kicheche. Kwa sababu hata usipompa nafasi ya kwanza mimi bado nitamkubali tu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namfuatilia, ni mtu ninayemkubali. Hata akiwa nafasi ya 100 sijui 200 huko, ila mimi bado namkubali tu. Siwezi kumchagua sijui mtu kashika nafasi ya kwanza. Mimi namkubali Kicheche tu.
Huyo ndo kila kitu.
Ya, huyo ndo kila kitu.
Kicheche alipokuposti kwa mara ya kwanza, aliposti video gani? Ilikuwa ni video gani aliyoiposti?
Kuna video moja alikuwa ameingia Kongo. Na Isa alikuwa ameenda kupiga show huko. Kwa na mimi nilikaa nikawaza, nikaona hapa nafanya nini. Na mimi nikaamua kama nimeingia Kongo afu nipo Tanzania. Yaani akili zangu ilivyokuwa fupi. Yaani yeye yupo Kongo, kapokelewa na watu, afu mimi nimepiga nipo Kongo wakati nipo Tanzania. Wanaona akili zangu ni timamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.